E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kwenye zile apartment zetu za Kinyerezi kwa sasa hivi nimefika stage sasa ya kuweza kuweka ngazi, na ngazi ambazo naweka hapa ni ngazi za urembo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko kwenye maandalizi hapa, na maandalizi yenyewe ndo kama hivi ambavyo unavyoyaona. Tunachimba msingi wa kuweza kuanza kujenga zile tofali kwanza za kuanza kwenye msingi, na ngazi ambazo tunazojenga hapa ni zile ngazi ambazo kama ambazo nazozifanyaga zile ngazi za urembo, ngazi za taa. Kwa hiyo mwisho wa siku jambo ndio hili hapa linaanza. Hapa kutakuwa kuna ngazi mbili, yani ngazi za nyumba hii na ngazi za nyumba hiyo hapo, na alikadhalika na huku pia kutakuwa kuna ngazi mbili, isipokuwa huku kidogo kutakuwa kuna utofauti kwamba huyu atakayekuwa anaingia hapa, yeye ngazi zake zitashuka kwa hivi, ili yule wa kule aweze kupata njia hii hapa. Umeona eh? Kwa huyu huku atatumia njia hii hapa, na mwenyewe naye atapata ngazi zake za kumwagika kwa huku kwa hivi, lakini atakuwa akishaingia akishamwaga hivi anaingia kwa hapa hivi, kwa sababu ili eneo ni dogo sana. Kwa hiyo eneo litabaki kuwa hivi hivi wazi. Kwa hiyo yule atakuwa anapita hivi, atakuwa anakuja kupandia huku, na huyu wa kule atakuwa anapandia kwa ubavuni. Kwa hiyo mchongo nadhani utakuwa umekaa hivyo, lakini zile za kule zitakuwa zimenyooka tu moja kwa moja. Nimeamua kuanza na ngazi kwa sababu tunatakiwa tuanze kufanya usafi wa hili eneo. Sasa tusingeweza kuanza kufanya usafi wa hili eneo kwa maana ya kuweka kifusi. Umeona bwana, nikija kifusi tuje kufanya mambo ya paving na nini, kama tutakuwa hatujafanya arrangement ya ngazi kabisa. Kwa hiyo tunamalizana na ngazi and then tukishamalizana na ngazi tuanze kulisafisha sasa eneo letu, kwa sababu kwenye swala zima la nyumba tumeshamaliza, nadhani kama hii hapa tumeshamaliza kila kitu, bado kufanya zile soft touches za finishing. Na sasa hivi upande wa huku kuna mambo mengine yanaendelea, ndio maana naona naikatakata hii video kwa sababu hii ni exclusive. Kuna urembo, kuna decoration zinafanyika huko balaa. Umeona eh? Kwa hiyo nafanya hivi kipande kwa sababu hata ye mwenyewe kinachoendelea hataki kukijua mwenye hizi nyumba, sababu mwenye hizi nyumba mwenyewe yuko Ulaya. Kwa hiyo kinachoendelea huko ambacho kianza kufanyika ye mwenyewe pia hataki kukiona, na hata wewe mtazamaji wangu wa sasa hivi pia hutaki kukiona. Nataka nikikuonyesha ujue deal done. Na decoration moja zinafanyika kwenye hii nyumba ni balaa. Tukimaliza hapo, maana yake tuingie tena huku. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani mmenielewa. Kwa hiyo soon tutaanza kufanya usafi kwenye hili eneo letu lote mnaloliona baada ya kumalizana na zoezi zima la rangi. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa vizuri. Mimi naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.